Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Jeshi la polisi mkoani Songwe, kitengo cha usalama barabarani, limefanikiwa kufanya kikao na madereva bodaboda wilayani Mbozi kufuatia kuwako kwa matukio ya uvunjifu wa amani, ambapo kwa sasa kumekithiri ongezeko la ajali barabarani na matukio ya uporaji wa pikipiki, ikiwa ni pamoja na kutolewa uhai na hata kujeruhiwa.
Kwa majina yangu naitwa Omari Mbuba, mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Songwe. Tulikuwa tumeitwa kikao hiki na ofisi ya DTO wilaya ya Mbozi. Lengo lilikuwa ni kukumbushana. Lengo la kikao hiki nadhani au ofisi ya DTO kwamba tukumbushe yafuatayo. Kwanza, moja, kuwa makini barabarani, kwa maana kwamba kupunguza ajali za pikipiki zinazotokana na pikipiki, kwa sababu imeonekana ajali zimekuwa nyingi sana zinazosababishwa na pikipiki. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kukumbushwa kwamba kile ambacho tunapaswa kukifanya tukiwa barabarani ni kipi, lakini pia tumehamasishwa kufuata taratibu za sheria za usalama barabarani zinataka tufanye nini. Ndio ilikuwa lengo kubwa la kikao. Lakini pia tumejaribu kukumbushana na juu ya uhalifu ambao unaendelea kwa waizi wa pikipiki ambao wamekuwa wakitumia uhalifu, yaani waizi wa pikipiki wanaoumiza vijana wetu, lakini pia wanaoua vijana wetu. Tumejaribu kukumbushana. Lakini mbili, tumejaribu kukumbushana bodaboda au wakwapuaji wanaotumia pikipiki nao waendelee kutoa ushirikiano, kwa maana bodaboda ambaye anajua nani ambaye anahusika na matukio basi atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi ili hatua zichukuliwe. Wote ambao wanafanya kazi halali kama bodaboda, hatuna imani kama viongozi kwamba wanaweza kujihusisha na matukio ya uhalifu. Kwa hiyo utaratibu uliowekwa ni kwamba kwanza bodaboda yote ambayo kwenye kituo tuna utaratibu wa kuandika namba za vijiwe. Na hili pia nizungumze kwamba hata kwa watumiaji wa pikipiki kwa mkoa wetu wa Songwe au mji wetu wa Vwawa, anapofika mwananchi yoyote basi aangalie nyuma kwenye namba plate kwa chini pale kuna namba za kituo na namba ya dereva. Ukifanywa tukio basi inakuwa ni rahisi kutoa taarifa kwamba mimi nilipanda pikipiki labda namba 3, lakini ilikuwa na namba 3 na namba 6. Sisi dakika 2 tutajua kabisa kwamba pikipiki ilikuwa ni nani anaitumia kwa muda huo, na kama sio yeye atatuambia alimpa nani pikipiki yake. Pia pikipiki usiku kuna utaratibu ambao tumeshauweka, lakini mpaka sasa hivi hakuna ambaye amekizi vigezo. Kwa taratibu kuna fomu ambazo zipo na passport zimeandaliwa, lakini pia reflectors zimeandaliwa kwamba wao watakapokuwa wamekamilisha hivi vigezo wataruhusiwa kufanya kazi usiku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna bodaboda aliyekidhi vigezo vya kufanya kazi usiku, zaidi tu ya kituo kimoja cha makaburini ambao wao wanajitambua na wana uongozi wao na taratibu zao za namba ziko vizuri na wanahudumia pale abiria wanaotoka mikoa mbalimbali, kwa sababu ni stendi mabasi yanashusha pale.
Na pikipiki ambayo haina namba haijaandikwa, nilikuwa naomba abiria yote asisubutu kuipanda, kwa sababu hizo ndo ambazo zinatuasili na abiria kuibiwa. Pia ambalo nataka kumaliza, ushirikiano ambao unatakiwa ufanyike saizi kwa muda mrefu ambao tunapigwa na kuuliwa saizi kwa ajili ya hizi pikipiki, tuomba kwamba kushirikiana na jeshi la polisi kwamba abiria wale wa kubeba wawili wawili usiku huwa wanatuasili sana. Ndio maana unaona hata kutua tunaulika kiurahisi, maana yake anakuambia tupeleke huko, kumbe anabeba mapanga, kumbe anakuwa na vitu ambavyo vya kutuminya, baadaye tunapoteza maisha kiurahisi. Lakini kwa saizi jeshi la polisi limeingilia kati na kutupa ushirikiano kwamba abiria yote usisubutu, abiria wanapokuja usiku asipande pikipiki bila au kimishikaki, kama na wako wawili wasipande pikipiki, inatakiwa awe mmoja, au kama wako wawili wapande pikipiki mmoja moja, kwa kutupa uhuru zaidi na kutuokoa sisi bodaboda.
Mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho kinaweza kutofautisha kati ya bodaboda halali na bodaboda ambayo sio halali ni utaratibu ambao tumejiwekea. Kwa bodaboda halali ni lazima yule mtu ambaye anakuwa na namba ya nyuma kwenye pikipiki yake ya kituo husika anachokuwa anafanyia kazi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.